فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, hapa kuna maswali yenu naomba tuyatazame na kuyajibu kama tunavyofahamu kutokana na maelezo ya wanavyuoni. Swali la kwanza, sipendi kulisoma lote, swali likiwa refu kidogo silisomi, lakini maana yake inatosha. Ni kwamba muulizaji anasema kwamba yeye katilia nia kwenda umra na kenda umra. Baada ya kufanya umra yake akawafanyia wazazi wake na ndugu zake. Baada ya kurejea, watu wakawambia kwamba umra hiyo haifai kufanyiwa watu ambao kwamba watu wengine kuwafanyia, na hawa wazazi wake ameshakufa kwa mujibu maelezo yake. Vipi hapo, kuna jawabu gani? Jawabu ni kwamba kwanza, mtu aliyokuwa hai hafanyiwi umra ikiwa yuko hai hafanyiwi umra. Umra anafanyiwa mtu aliyeshakufa, anafanyiwa, kuna mushkila. Aliyokuwa yuko hai hafanyiwi. Kwa hiyo hao madamu wameshakufariki wanafanyiwa. Na huyu ambaye kwamba yuko hai hafanyiwi umra ambayo kwamba ni ya ambayo umra ya faridha, umra ambayo kwamba ni ya faridha hafanyiwi isipokuwa iwe hawezi yeye mwenyewe kufanya. Iko hawezi kufanya, kama anavyofanyiwa haji na umra atafanyiwa. Mfahamiana eh? Ama umra ya sunna ina khilafu kwa maulama. Umra ya sunna ina khilafu kwa maulama, wengine wanajuzisha, wengine hawajuzishi. Lakini umra ya faridha hafanyiwi madamu anaweza mwenyewe na yuko hai mpaka atakapofariki au atapokuwa hawezi kabisa kufanya na hakufanya, ndo atafanyiwa umra ya faridha. Sasa pia tuweke wazi hapo, manake nimesema umra ya faridha na wengine huwa hawajui kama umra inakuwa faridha. Hii ni masala kama ina khilafu katika umma kwamba je, umra ni faridha kama vile haji, yani mtu afanye umra mara moja katika uhai wake au si wajibu? Wengine wanasema ni wajibu, wengine wanasema si wajibu, au wengine wanasema faridha, wengine wanasema si faridha. Lakini kauli bora, si kwamba sahihi, ni kwamba uchukue kauli kwamba umra ni faridha, kwa sababu ndio kauli yenye salama. Kwa hivyo mtu katika uhai wake anapokwenda kufanya umra kule mara ya kwanza, anuie ile umra yake kwamba hii ni faridha mara ya kwanza kenda, na zinazofuata baadaye atafanya umra za ni sunna. Kwa hivyo mukhtasari wa swali lako, ili nisije kutoa katika maudhui, wewe umefanya umra watu ambao kwamba wameshafariki, kwa hivyo hilo halina ubaya, linakubalika. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.